Wapendwa, ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi siku hii ya leo, na ametulinda siku ya kwanza ya juma tumeweza kuiona, na tunamshukuru sana kwa sababu ya wema wake. Wacha tuombe ili tupate kusemezana mawili matatu kuhusiana na kazi yake vile inavyoendelea. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana kwa sababu ya wema wako. Tunalishukuru na kulimidi jina lako kwa sababu ya ujumbe ambao umekusudia kanisa lako akapate kupeleka katika dunia nzima. Ujumbe wa malaika watatu, Bwana, watu wengi hawaufahamu. Ujumbe huu wa malaika watatu watu wengi hawana habari nao. Ujumbe huu wa malaika watatu, Bwana, dunia bado imenyimwa kuweza kuelewa ujumbe huu, na ndio maana Bwana umetuma watumishi wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako wakaweze kufanya kazi hii kwa niaba yako. Bwana, tunakualika uweze kuwa pamoja nasi tunapozungumziana na kushauriana kwa kazi yako, mapenzi yako yakitimizwa, ni katika Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Wapendwa, kama kawaida, mimi ni mwalimu wenu Steven Kasina ambaye niko na Present Truth Loud Cry Ministry, tukiwa na mwalimu mwenzangu Mwalimu Frank Onyango ambaye anaendelea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu tena kwa bidii kubwa. Na kwa sababu hiyo nimeona ni vema tuweze kuja mbele zenu ili tupate kushauriana. Huenda kuna mahali ambapo kazi ya Mungu haiendelei vizuri. Huenda kuna mahali ambapo tunaweza kuwa tumekimbia mbio. Kwa hivyo kwa msaada wako na kwa ushauri wako, nina imani kwamba Bwana ataweza kutupatia njia mwafaka ya kuendeleza ujumbe wake katika kila sehemu. Maana ukielewa ujumbe wa malaika watatu, kama vile tumekuwa tukiangalia tangu pale nyuma, ni kwamba ujumbe huu watu wengi hawana habari kama kuna ujumbe kama huu ambao una exist katika dunia ya sasa. Watu wengi unapotembea katika miji, vijiji na vitongoji, unapouliza hata watu kuhusiana na ujumbe wa malaika watatu, unapata wengi wanakuwa ni wenye kushangaa, huyu mtu anasema nini? Ujumbe wa malaika watatu ni upi? Wengi wanajua kwamba wao wanastahili kuhubiri injili ya Yesu Kristo, lakini hawana habari ya ujumbe wa malaika watatu, vile Mungu anataka watu wake wapate kusoma na kuelewa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu yenu wapendwa watazamaji wa Present Truth Loud Cry Ministry, kwa sababu wengi wenu mmekuwa pamoja nasi mkitushika mkono, mmekuwa mkisupport kazi hii ili kwamba dunia ipate kufikiwa na ujumbe huu. Ina maana kwa wengi wenu ambao mmeweza kutushikilia mkono, munaelewa umuhimu wa ujumbe wa malaika watatu ukiendelea katika dunia nzima. Inaonyesha kwamba munafahamu ni jambo gani ambalo tunahitaji kufanya. Ndio maana ukiangalia kama maneno ya Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo sura yake ni 28, nafikiri ni andiko ambalo wengi tunalifahamu, ama hata Marko 16, ni maandiko ambayo yanapeana ujumbe mmoja. Marko 16 aya yake ni ya 15. Maandiko yanasema hivi, akawaambia, huyu ni Yesu, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo Yesu anapotoa ujumbe huu kwa wanafunzi wake, ambao wanafunzi wake wa sasa ni wewe pamoja nami, anasema twende katika ulimwengu wote tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hiyo ni katika Marko 16 mstari wake ni wa 15 unapoteremka pale chini. Yesu anapopeana ujumbe huu alikusudia kwamba dunia yote, wanafunzi wake ambao ni wewe pamoja nami, tunaosikia ama tunaosoma maandiko matakatifu kwa kipindi hiki cha mwisho, kwamba tuweze kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupeleka ujumbe wa malaika watatu katika dunia nzima. Hebu labda tujikumbushe. Kuna mmoja anaweza akasema, na ujumbe huu wa malaika ni upi? Maana najua kuna wale pia ambao wanafuatilia ambao si Waadventista wa Sabato, na hivyo basi hawaelewi tunaposema ujumbe wa malaika watatu ni upi.
Ujumbe wa malaika watatu unapatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sura yake ni ya 14, andiko lake ni la 6 mpaka 12. Wacha nisome tu, maana maandiko tuko nayo, Mungu amejalia tuweze kuyasoma. Nasoma katika jina la Yesu. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Mtazamaji, tuelewe jambo moja. Ujumbe wa malaika wa kwanza anarudisha dunia nzima ama dunia yote kwa yeyote ambaye anaamini kwamba yeye ni mwanadamu, ambaye kwa yeyote ambaye anaamini kwa Yesu Kristo. Ujumbe wa malaika wa kwanza unarudisha dunia yote katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana maandiko yanasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na bahari na chemchemi za maji. Ina maana ujumbe wa malaika wa kwanza unaturudisha kwa ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Wewe uangalie, wewe ambao hujaelewa ama hujawahi jua ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, sasa shika vizuri wewe unayetazama. Ujumbe wa malaika wa kwanza anaturudisha sisi katika ibada ya kweli ambao watu wengi waliacha. Na watu wengi basi wakawa wameingia katika vitu ambavyo ama ibada ambazo ni zao wenyewe kujitungia, kulingana na Wakolosai 2:23. Maandiko yanasema kwa kunukuu, mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Kwa hivyo kuna ibada ambazo ziko duniani ambazo mwanadamu amejitungia mwenyewe, na ibada hizo si za Mungu. Wewe ukizifanya utaona ibada ni kama ya Mungu, vile ninavyoona ni kama ya Mungu, vile tunavyozungumza ni kama ya Mungu, lakini kwa usahihi wa maandiko si ibada ya Mungu. Ndiposa ujumbe wa malaika wa kwanza upate kuelewa vizuri. Ujumbe wa malaika wa kwanza unaturudisha ama unarudisha dunia yote katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu ambao watu waliacha. Ala, inakuwa namna gani? Si ufuatilie, endelea kutufuatilia katika mkutano wa Injili unaoendelea. Utaelewa zaidi mambo mengi ambayo yanazungumziwa. Kwa hivyo malaika wa kwanza ujumbe wake anaturudisha katika ibada ya kweli. Upate kuelewa hilo. Ujumbe wa malaika wa pili, Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8. Kwa hivyo malaika wa kwanza anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli. Na malaika wa pili anatuambia nini? Sikiliza ujumbe wake ndio upate kuelewa ujumbe wa malaika wa tatu. Tunaposema ni vizuri peleka katika dunia, unamaanisha nini? Na ni nini kinafaa wanadamu wajue ili warudi katika ibada ya kweli? Malaika wa pili anasema hivi: kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, na nataka ushike jambo moja. Malaika wa kwanza alipokuja, Yohana wa Patmo anasema alikuja na sauti kuu. Malaika huyo alipaza sauti. Lakini ujumbe wa malaika wa pili hajapaza sauti. Inasema tu, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema. Yeye hakuja na sauti kubwa, lakini ningependa ufuatilie kwa umakini ujumbe alio nao, ujumbe ambao anapeana. Akasema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Kwa hivyo malaika wa pili naye anapofuata malaika wa kwanza, na uelewe kitu kimoja, usipoelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili huwezi ukauelewa. Kwa hivyo malaika wa kwanza ameturudisha kwa ibada ya kweli. Malaika wa pili anasema fallen, fallen is Babylon. Umeanguka, umeanguka Babeli. Kwa nini Babeli umeanguka? Maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Kwa hivyo Babeli amekuja na kunywesha dunia mvinyo ya uasherati wake. Dunia yote imelewa. Na Yeremia anapo eko jambo hili anasema basi dunia yote imeingiwa na wazimu. Wanadamu wanafanya vile wanavyotaka, hawajui, hawana habari kwamba Babeli umeanguka. Babeli hautasimama. Kwa hivyo usikae ndani ya Babeli ukisema uko sawa. Hapana, Babeli haiwezi ikasimama. Kwa hivyo malaika wa pili anaambia watu Babeli imeanguka. Kwa hivyo watu wa Mungu ambao ni wewe pamoja nami tunazungumza, tuweze kutoka ndani ya Babeli. Usipoelewa ujumbe wa malaika wa pili, Babeli umeanguka. Sasa ujumbe wa malaika wa tatu utaelewa. Malaika wa tatu sasa anasema namna gani? Na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema, sikiliza, malaika wa kwanza alikuja na sauti kubwa, wa pili akuja na sauti kubwa, lakini wa tatu pia amepaza sauti, akawafuata akisema kwa sauti kuu. Sikiliza hapa, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, Naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawa wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokea chapa ya jina lake. Andiko linamalizia kwa kusema hivi, mstari wa 12, ambapo wewe na mimi tunapaswa kuwa pale. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu, malaika wa kwanza anarudisha watu katika ibada ya kweli. Malaika wa pili anaambia watu, anaonya watu dhidi ya Babeli umeanguka, na malaika wa tatu anasema mtu asiingie katika ibada yake na sanamu yake. Kwa hivyo inapomalizia, kama hautaingia katika hizo, kama utaingia katika ibada hizo za uongo, kama utatoka ndani ya Babeli, maandiko katika mstari wa 12 ikasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo Mungu anataka watu wapeleke amri ama wapeleke ujumbe wa Yesu Kristo katika dunia yote ili watu wakapate kusikia. Ninasema nini wapendwa? Wewe pamoja nami unayetazama, tuko na kazi ya kufanya katika dunia hii. Tuko na wajibu wa kutekeleza katika ulimwengu ambao tunaoishi. Ndio maana maandiko anasema tuweze kufanya kazi ya Mungu ili watu wakapate kuelewa na wakapate kuondoka katika Babeli. Lakini changamoto zinakuwepo wapendwa. Ndio maana nikaona ni vema niweze kuja kwenu tena masaa haya asubuhi. Maana masaa ya jioni hatuwezi tukapatikana, tutakuwa kwenye mkutano wa Injili. Ukifuatilia kwa YouTube live utaweza ukapata mkutano wa Injili ambao unaendelea katika sehemu ya Stony Earth. Ndio sababu unaona mahali tunaishi ni mahali ambapo ni katika vichaka vichaka, ni mahali ambapo bado ujumbe wa malaika watatu hujasikika sana. Tumekuwa katika maeneo haya na mikutano miwili. Huu ni mkutano wa tatu ambao tunafanya katika maeneo ambayo kanisa liko, na mmoja ambaye alibatizwa ndiye aliweza kutoa plot kanisa liweze kuwekwa pale. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu utaendelea jioni, lakini nikaona ni vizuri tuweze kuzungumziana masaa haya ya asubuhi ili tupate kushauriana. Unipe maoni yako na mimi nikupe maoni yangu, tuone tutasaidiana aje katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Maana wapendwa, kazi ya Mwenyezi Mungu tunashukuru sana kwa wale ambao wamekuwa wakishikilia kazi hii. Kuna wale ambao wamekuwa wakichangia hela zao ili kazi ya Mungu ipate kuendelea. Na ndio sababu unaona katika mikutano yetu ya Injili hatuendi tukiambia watu sasa kitasa ndio kile, sasa jazeni pale tubariki kazi. Hapana, hii inakuwa ni kazi ya Mwadventista wa Sabato. Yeyote ambaye ananitazama na wewe ni Mwadventista wa Sabato, hii inakuwa ni kazi yako na ni kazi yangu. Wewe una nafasi ya kutoka kuhubiri Stony Earth, hata labda uijui, hata labda hujaisikia. Lakini Kasina na Frank wako tayari kwa ajili ya kutangaza ujumbe katika maeneo ya Stony Earth. Ndio tunasisitiza ama tunashauriana tutafanya vipi ndiposa kazi ya Mwenyezi Mungu katika Stony Earth. Na si Stony Earth peke yake, kuna Mathare bado ujumbe unafaa kwenda pale. Kuna mkutano unapangwa sehemu inaitwa kule kunaitwaje kule sehemu ukipita Westlands ukienda juu, sehemu za Kangemi kuna mkutano unapangiwa katika maeneo hayo. Kuna mkutano ambao unapaswa kuwa katika maeneo ya Kitengela pale Eastmart, na yote inatugharimu sisi, haigharimu dunia, inagharimu Waadventista wa Sabato, yani wewe pamoja nami. Ukitoa kile kidogo uko nacho, nami nitoe kile kidogo niko nacho, tunaweka effort kwa pamoja, kazi ya Mungu inaendelea na watu wanazidi kufahamu ujumbe. Wewe ni shahidi, umekuwa ukiangalia wakati tumefanya mkutano katika mara ya kwanza katika Stony Earth, hakukuwa na kanisa katika maeneo, kanisa lolote liwe la Jumapili halikuwepo. Lakini tulipoweka mkutano, kanisa likaanza la watu wanne, 4 people ndio lilianza watu wanne. Kanisa la Stony Earth Seventh Day Adventist Church likaanza la watu wanne. Sasa hivi tunapozungumza tunaelekea watu takriban 17 pamoja na watoto tunaingia watu 24. Kanisa linazidi kupanuka. Kwa nini? Watu wanazidi kusikia ujumbe ambao kwa wengi hapo ama unapozungumza nao, hata unapowahoji, wanasema kwa kweli sisi tulikuwa kwa giza, hatukuwahi kusikia ujumbe kama huu, na hata tungesikilia wapi? Maana sisi tulitekwa na tukaingia katika mitego ya shetani. Kwa hivyo ujumbe huu vile tumeusikia, watu wanatoa ushahidi, wanasema hatuwezi tukarudi nyuma. Hivyo basi ujumbe wa Yesu, hiyo inakupatia dhihirisho kwamba kuna maeneo mengi ambao watu hawajasikia ujumbe wa malaika watatu.
Ndio lazima tupate kushauriana, wewe pamoja nami, tushauriane tutapita njia gani, tutafanya aje ili watu wakapate kusikia ujumbe wa malaika watatu. Ndio sababu ukiangalia katika maeneo haya, nipate kuletea changamoto kidogo. Nisema kuna changamoto zingine nyingi ambazo labda ukipenda kuzijua unaweza ukachukua namba yangu, nitamaliza nikipeana namba yangu ya simu, unaweza ukanipigia ukajua ni challenges gani ambayo tumepitia. Kama wiki hii ambayo imepita, wapendwa, imekuwa ni wiki nzito. Kwanza siku ya kwanza mashini ikakuja ikakataa, mashini tunayotumia ikakataa tu kabisa, na iko tu sawa, ikakataa. Yaani yule mwovu shetani anapiga mkutano huu, ukinipigia nitakueleza kwa undani. Akalete vikwazo siku ya kwanza. Ilipofika tena siku ya pili ikakuja nao generator, ndio hivyo. Ala, siku ya tatu, yani vituko vimezidi kufanyika. Kwa nini? Maana ngome ya shetani iko katika sehemu hii ya Stone Earth. Na wakati ujumbe wa kweli umefika, ujumbe wa malaika watatu, shetani anajua watu tumejua siri zake, kama vile tunashauriwa katika maandiko. Wakorintho wa pili sura yake ni ya pili aya 11 inasema shetani, unaweza angalia, unaweza ukaangalia, inasema shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikira zake. Na Mungu amefunua fikira za shetani katika maeneo haya. Tukaona katika kitabu cha Isaya kuanzia sura yake ya 14 kuanzia 12, unaona vile shetani aliweka madai yake matano, na hayo yote tunazidi kuyafunua katika maeneo haya Stone Earth. Kwa hivyo shetani anaingia na wasiwasi, anajaribu kuleta pingamizi zote ili mkutano usifanyike. Lakini tunashukuru Mungu sana na tunalihimidi jina lake. Kwa sababu gani? Bwana amekuwa mwaminifu, Bwana amezidi kushikilia. Wowote ambao wanasikia sauti hii wamekuwa wakichangia hela zao. Wewe unatuma 500, mwingine 1000, mwingine 5000, 2000. Tunajaliwa kuweza kuhubiri ujumbe katika maeneo ya Stone Earth bila wasiwasi wowote wa kusumbua watu. Ati sasa kujeni mtoe ili tufanye kazi ya Mungu. Hapana, wewe Mwadventista wa Sabato na mimi Mwadventista wa Sabato ndio tunahitajika kufanya kazi hii, maana ukweli huu wa Adventista wa Sabato ndio tumepatiwa. Ndio maana ukiangalia kama Stone Earth, unajua tunasemezana na tuko live, ndio maana nikaamua kwenda live ili tupate kusaidiana. Kuna kitu ambacho unaweza kuwa nacho ungependa kuniuliza kuhusiana na mkutano huu. Kuna kitu unaweza kuwa nacho ungependa kuchangia kuhusiana na ujumbe vile unavyoendelea. Unaruhusiwa kuandika ujumbe wako, tutaupata tu na tutauzungumzia hapa hapa, hatutaenda mbali, tutauzungumzia tu hapa. Ndio maana Mungu ametujalia na environment ambayo ni nzuri, watu wa Mungu tukapate kusemezana, maana maandiko yanasema tusemezane, tushauriane. Waadventista wa Sabato tunafanya kazi ya Mungu aje? Tunaingilia mtaa upi? Tunaelekea kivipi? Angalia hapa. Mfano, ukiangalia kama maeneo ambayo tunafanya mkutano, eneo hili hakuna nguvu za umeme, stima hakuna huku. Kwa hiyo eneo hili tunategemea sana generator ambao tena ni ya kuombwa. Watumishi wa Zion Trumpet ndio wametuazima generator yao kwa muda, imekuwa katika maeneo haya kwa sababu ya kuona wanaweza wakachangia vipi kazi ya Mungu ifanyike. Wakasema watumishi, sisi tunawazima generator, wakati tutahitaji tutaichukua. Kwa hivyo generator hata tunayotumia si ya Present Truth na si ya kanisa la Stone Earth SDA Church, ni generator ya group inaitwa Zion Trumpet Loud Cry Ministry ambayo inafanya kazi. Ukiangalia utaona watumishi akina Joel Ramutisia wanapiga ujumbe kila maeneo, sasa wako Mwingi, akina Edward Mutinda wako kule, akina Martin Omenda, akina Calvin wanafanya mkutano, akina nani wale wengine wale wengine wanaitwa nani, akina wale majina yao inapotea, maana ni watumishi wa Mungu wako kwa kazi. Akina Mumo, barikiwa sana, wanafanya kazi. Wakasema watumishi, chukueni generator mkafanye kazi katika maeneo ya Stone Earth. Kwa kuona vile wanaweza changia, wakaona sisi tutachangia kwa kutoa generator, watu wakaweza kufanya kazi. Generator hii wapendwa, tunawazungumzia kutoka kwa moyo bila kumfurahisha mwanadamu yoyote. Tunalizungumza hili ushahidi wa Mungu ambaye anaona mioyo yetu. Generator hii maana ni kubwa, inawekwa mafuta ya kila siku 500. Sasa hebu piga hesabu, 500 hii kwa wiki mbili itakuletea kama hela ngapi? Kipenda tu tujadiliane, tuzungumziane tu. Ndio maana tuko live leo. Tuzungumziane, tushauriane.
Maana ikifika jioni hatutaweza tena kuwa live, maana tutakuwa tena kwa mambo mengine. Tutaweza kuwa na kikao kama hiki. Tutakuwa live of course, lakini kwa sababu ya mkutano, na hatutajadili mambo haya huko. Huko itakuwa ni kupiga ujumbe watu wasikie. Generator hii kila siku mafuta ya 500, petroli sio diesel. Na petroli sasa hivi ile naelewa imefika ilifika shilingi 100 lita, 120 na kitu kwa sasa. Kwa hiyo inagharimu hela nyingi. Jameni, vile tunavyozungumza hivi tume drain mifuko yetu. Unaona tumeketi hivi. Tume drain mifuko yetu, hamna kitu. Hivi tunavyozungumza hatujui jioni mkutano utafanyika vipi. Vile tunavyozungumza saa hii hatujui jioni mkutano utafanyika vipi. Maana generator itahitaji mafuta iende ifuatwe kutokea kule Kitengela iletwe. Pia katika wale ambao wanafuatilia katika mitandao watahitaji kufuatilia. Na kila siku tunapotumia, acha nikuonyeshe, tunatumia kadude haka kwa wale ambao wanakafahamu. Haka kadude kanaitwa fiber. Kadude haka kila siku tunaweka takriban ya shilingi 300 kila siku. Fiber ni iko chipa, tunaweka shilingi 300 kila siku ili tuweze kupata internet ya kuweza kurusha mafundisho haya moja kwa moja. Maana kuna watu wako Japan, kuna watu wako Marekani, kuna watu wako Kongo, kuna wapendwa wako Tanzania, kuna wengine wako Uganda, na wengine hapa Kenya, maeneo ya Mombasa, Nairobi hii, wengine Kisumu, Busia, wanafuatilia ujumbe huu. Na hii yote, kwa hivyo kwa siku tunatumia shilingi 800 kila siku ili kufanikisha mkutano huu. Wapendwa wa Adventista wa Sabato, unajua kuna watu ambao wamekuwa na dhana tofauti. Wale watu wanafanya hivi ndio waweze kupata fedha. Mimi nikuulize, hata leo ukituma 1000, tuulizane tu, hata leo ukituma 1000, tayari hiyo umesikia 800 inaisha. 1000 umetuma, 800 imeisha, inabaki 200. 200 hiyo inawekwa kwa ajili ya kesho. Mungu ajalie tuongezee mapeni mengine tena, generator ipate mafuta tena, internet ipate mafuta. Wapendwa, hatufanyi kazi hii kwa ajili ya kujitajirisha. Mara nyingi tunasema watu wengi wamekuwa wakitapeliwa, wanaambiwa toeni ili tufanye kazi ya Mungu. Huko nje ukiangalia kwa ma TV, ukiangalia kwa mabasi, ukiangalia kwa kila kitu, watu watoe wafanye kazi ya Mungu, lakini kazi yenyewe inafanyika huoni. Lakini hii tunakueleza jameni, tuko na ujumbe katika maeneo ya Stone Yard. Saidia mkutano wa Stone Yard, wapendwa waweze kupata namna watakavyofanya kazi ya Mungu. Ni kazi ambao unatoa na unaona mazao yake. Maana wengi mmekuwa mkiona kazi zinafanyika. Wakati mwingi tunawaambia maspika kama saa hii speaker iko tuliacha Nairobi, tunatumia speaker 5 saa hii. Moja ilibaki Nairobi kule. Tunawaambia jamani, speaker imeharibika, tusaidiane tutengeneze. Wapendwa, kuna wale wanatuma, tunasaidiana. Lakini tunaulizana kama leo. Na nashukuru kwa wale ambao huwa wanatoa. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa wale huwa wanatoa na support kazi ya Mungu. Lakini kwa leo sikiza vile nakwambia ndugu na dada mtazamaji unaniangalia. Leo hatujui mkutano utafanyika vipi. Na tuko na wiki moja. Tulikuwa tunafikiria kuendelea wiki 3 lakini haiwezekani, maana vile hali ilivyo. Saa hii tunaingia wiki ya pili. Ujumbe watu wanakuja kwa kujificha usiku usiku. Mahali kuna giza giza. Ukiangalia unapata watu wamejaa wanasikiza ujumbe. Maana wanasikia kitu ambacho hawajaisikia. Wapendwa, simu za tunazungumza, simu za. We piga simu. Namba yangu nitakupatia. Piga simu. Watu wanakuja kusikiza ujumbe. Kwa hivyo hela zinahitajika za kuweza kufanya kazi. Ndio maana nikaona leo nizungumze pamoja nanyi ili tuone tutasaidiana vipi. Na ndio sababu hata saa hii forum hii iko wazi. Tuzungumziane, tutafanya kazi ya Mungu namna gani? Kuna maeneo yanahitaji kuhubiriwa kama sehemu ya Malaa. Kuna mtumishi anatoka Malaa kila siku. Wapendwa, ukijua Malaa ni wapi na Stone Yard ni wapi, wewe unaweza mhurumia huyo mtumishi. Na anakuja amebeba watumishi wengine wawili kwa pikipiki, wanakuja wakiwa watatu kutoka Malaa huko Huko Joska, sijui huko ukielekea Tala, huko ndio wanatoka kila Sabato wanakuja huku. Ni mbali wapendwa, si karibu. Piga Joska na upige Kitengela. Wacha nipige hesabu ya karibu Kitengela, maana ndio mahali wanajua. Lakini pia kutoka Kitengela kufika mahali tunafanyia mkutano Joska, hapa sio Joska, hapa Stonyard ni mbali. Ni ukitumia pikipiki utatumia 200 ama 250. Kwa hivyo ni mbali. Yule mtumishi ameomba kama ujumbe unaweza enda katika maeneo hayo ya Malaa, ili kwamba ujumbe ufanyike na watu wapate mahali pa kuabudia, maana watu ni wengi wanahitaji kusikia ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Sikiliza hivi, ningependa nisome vitu viwili katika kitabu, katika Roho ya Unabii. Katika Roho ya Unabii, kitabu kinaitwa Counsels on Stewardship. Roho ya Unabii, Counsels on Stewardship. Na bado nafasi iko, tupate kuzungumziana jamani, tushauriane. Counsels on Stewardship, labda nikionyesha tena vizuri karibu ili upate kusoma vizuri. Counsels on Stewardship. Nasoma sura yake ni ya 7, chapter 7 na ukurasa wa 35 katika Counsels on Stewardship. Kitabu hiki kina ushauri mzuri sana. Nimeona tupate kushia, tusome kwa pamoja, tujue kazi ya Mungu vile itakavyoendelea. Na umekaribishwa kutoa maoni yako. Inasema hivi katika Counsels on Stewardship chapter 7, topic inasema the Lord's work to be maintained. Sikiliza hiyo, the Lord's work to be maintained, yani ishikiliwe kabisa. Katika paragraph yake ni ya 3 inasema God's people are called to a work that requires money. Ni Roho ya Unabii inazungumza. God's people are called to a work that requires money and consecration. Si pesa tu, bali pia na consecration. The obligations resting upon us. Unasikia inasema upon us. Us ya kina nani? Deliverance wasomi hii kitabu. PAJ wasomi hii kitabu. Hiki ni cha Waadventista wa Sabato. The obligations resting upon us hold us responsible to work for God to the utmost of our ability. Nafikiri wewe unaelewa Kiingereza, hakuna haja nitafsiri sana. He calls for undivided service for the entire devotion of heart, soul, mind and strength. Unajua kitabu hiki kinazungumza maneno mazuri sana. God's people, watu wa Mungu, are called to a work that requires money and consecration. The obligation resting upon us hold us responsible to work for God to the utmost of our ability. He calls for the undivided service for the entire devotion of heart, soul, mind and strength. Sikiliza vile kitabu hiki kinazidi kusema. Naomba nisome tu maana tunazungumziana. Bado ushauri wako unahitajika, comment yako inahitajika. Tutasaidiana vipi? There are only two places in the universe where we can place our treasures: in God's storehouse or in Satan's, and all that is not devoted to God's service is counted on Satan's side and goes to strengthen his cause. Kama italetwa kwa Mungu, inaenda kusaidia ufalme wa shetani uinuke. Kama itakuja kwa Mungu, hivyo ndio kitabu kinasema. Sikiliza sehemu inayofuata. Inasema, the Lord designs that the means entrusted to us shall be used in building up his kingdom. Naomba nirudie statement hii. Tuko Counsels on Stewardship, page 37, page 35. The Lord designs that the means entrusted to us shall be used in building up his kingdom. Kwa hivyo tunastahili kujenga ufalme wa Mungu, si wa shetani. His goods are entrusted to his stewards that they may be carefully trodden upon and bring back a revenue to him.
Sikiliza hapa. And bring back a revenue to him in the saving of souls. Hiyo ndio kazi ya Mungu inastahili kufanya, kuokoa roho, sio kujenga ufalme wa shetani, kujenga ufalme wa Mungu. Naomba nirudie tena statement hiyo. His stewards, his goods are entrusted to his stewards that they may be carefully trodden upon and bring back a revenue to him in the saving of souls. Ndio kazi tunastahili kufanya. These souls, sikiliza sasa hapa statement inayofuata. These souls in their turn, baada ya roho hizi kuletwe, in their turn will become stewards of trust, cooperating with Christ to further the interest of God's cause. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo kazi ya Mungu inastahili kujengwa na ile vitu ambavyo tuko navyo. Ndio unaona inasema God's work to be maintained, kwamba hela ambazo Mungu ametupatia zisiende kujenga ufalme wa shetani, bali zijenge ufalme wa Mungu aliye mbinguni. Sikia nisome jambo lingine alafu tuone inakuwa namna gani, maana ushauri wako unahitajika sana. Unapoingia katika page 39, page 39 ama ukurasa wa 39, inasema paragrafu yake ni ya ngapi? Tunasoma Counsels of Stewards, paragrafu yake ni ya pili. Inasema the work must not stop. The work must not stop. Inasema hivi, acha niingie kwenye point. Then wacha nisome yote. If we indeed have the truth for these last days, kama tuna kweli ya siku hizi za mwisho, it must be carried to every nation, kindred, tongue and people. Ere long the living and the dead are to be judged according to the deeds done in the body, and the law of God is the standard by which they are to be tested. Sikiliza sasa statement hapa. Then they must now be warned. Kwa hivyo saa hii ndio wakati wa kuonya dunia. They must now be warned. God's holy law must be vindicated and held up before them as a mirror. Sikiliza statement inayofuata. To accomplish this work means is needed. I know. Na dada White anapozungumza maneno haya alikuwa ameona mpaka kipindi ambacho tuko wakati huu. Watu wanasema oh, corona, COVID imefanya maisha yamekuwa magumu, imefanya kazi ya Mungu imekuwa nini nini. Anasema hivi, I know that times are hard. Hii ni roho ya unabii. I know that times are hard. Money is not plenty. But the truth must be spread and the money to spread it must be placed in the treasury. Dada White anatoa ushauri mkubwa sana katika Counsels on Stewardship. Wapendwa, tutafanya kazi namna gani? Ningependa tuanze kuzungumziana, tushauriane, maana umesikia ushauri wa dada White. Anasema maisha yamekuwa magumu, hata anafahamu hivyo. Maisha ni magumu, lakini tutafanya namna gani kazi ya Mungu? Maana lazima watu wapate kushika na kuelewa na kuelewa vile. Nashukuru sana. Namuona mtumishi wa Mungu Namuona mtumishi wa Mungu Edward Ramogi, barikiwa sana mtumishi mahali ulipo. Edward Ramogi ameleta ujumbe mzuri, mi naomba ni usome vile ulivyo ili tupate kushauriana. Anasema it's upon the members of the church to work hand in hand to those laborers who work tirelessly in the vineyard of the Lord. It's our great responsibility to give tithe that the house of the Lord may iko wapi?
May be full. 1 Corinthians 16:9, umetoa andiko hilo. Says, "Know ye not that your body is the temple of the Lord, and he dwelleth in thee? Thus the house of the Lord shall be a people who are therefore the three angels' message. They are just many, and to those whom the message is committed to shall be blessed of their work. Let's endeavor to work when it's yet day, for the night cometh when no man doth any work. People, if the Lord, the harvest is much, the laborers are fewer." Good day, barikiweni Present Truth LoudCry Ministry. Barikiwa pia mtumishi wa Mungu Edward Ramogi kwa ushauri wako mzuri. Ni kweli watu wa Mungu tunastahili kujua. Hii imenikumbusha andiko la mtumishi wa Mungu Paulo anasema hivi. Andiko la mtumishi wa Mungu Paulo anasema hivi. Barikiwa sana mtumishi Ramogi ukiwa mahali ulipo. Na umepotea siku hizi mtumishi, upatikani sana. Kazi ya Mungu bado inakuhitaji mtumishi. Kazi ya Mungu inakuhitaji. Haya, sikiliza. Nasoma wapi? Wakorintho wa kwanza 9, nasoma mstari wake ni wa 16. Inasema hivi: maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti. Tena ole wangu, sikiliza point hiyo. Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa hivyo kuketi nyumbani na kusema sitahubiri Injili hakutasaidia. Lazima tuondoke tuweze kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo katika maeneo yote ambayo Mungu anataka watu wake wapate kusikia ujumbe wake. Kwa hivyo tunazidi na tunazidi kushukuru Mungu sana kwa ujumbe ambao mtumishi wa Mungu Edward Ramogi ameweza kutoa kwetu katika siku hii ya leo. Kwa hivyo Bwana ni mwema. Nazidi kuangalia tu wale ambao bado wako. Tunaangalia ujumbe wenu. Mtu yeyote ambaye angependa kuchangia, angependa kuzungumza, ni wakati wako upate kulete maoni yako tuweze kusaidiana kwa pamoja, maana Bwana hivyo ndivyo anavyotaka. Kwa hivyo kazi ya Mungu wapendwa inastahili kuendelea, na Mungu anataka watu wake wapate kusikia sauti yake anapozidi kunena nasi. Wapendwa, kama vile nimekujulisha, na ngoja tu, maana muda ambao utakuwa mrefu tutakuwa tena tunaondoka tukianza kujipanga kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo katika maeneo ya Stonyard. Kwa hivyo tumeona ni vyema tupate kuzungumziana, kushauriana, tukionyana kwa yale ambao Mungu angependa watu wake tupate kujua. Kwa hivyo ni wakati wa kila mmoja kuchangia na kuzungumza na kuangalia ataweza zungumza lipi kuhusiana na kazi ya Bwana inapozidi kufanyika katika maeneo haya ya Stonyard. Maana kazi ya Mungu lazima ifanyike. Sikiliza. Katika eneo hili wapendwa, Stonyard kwa ufupi, historia hapa ni kwamba tangu dunia ilipoumbwa, kanisa la Waadventista wa Sabato ndio wameweza kuhubiri katika maeneo haya, na Waadventista wa Sabato ndio wameweza kutangaza ujumbe, na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anazidi kujitwalia walio wake. Na tunapofanya mikutano katika maeneo haya tunakutana na changamoto nyingi ambazo nyingi, ukiwa mtu ambaye uko na moyo dhaifu unaweza ukaacha imani ama ukaacha ukasema, hiyo kazi hata kuhubiri, wacha wengine wakahubiri, mimi nitajishughulisha na mambo mengine. Lakini ukiwa mtu ambaye unamfuata imani na unaangalia Mungu vile anavyozungumza, utaweza kufuatilia kwa umakini na unaendelea kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo katika maeneo haya. Kwa hivyo eneo hili la Stonyard kwa ufupi ni eneo ambalo Mungu akona kazi nyingi kwa wakaaji wa maeneo haya. Angependa watoto wake wapate kusikia sauti yake na wapate Kujitoa kikamilifu. Kanisa la Mungu katika maeneo haya linazidi kukua. Watu wamekuwa katika vitu vya dunia, katika raha za dunia, lakini ujumbe wa Yesu Kristo unaposikika hapa, wengi wanakuwa na testimony ya kupeana kwa kusema kwa kweli ujumbe huu tumefuatilia. Ndio maana nimeamua leo nikuje kwenu ili tupate kushauriana, mtupe ushauri wenu maana mimi nimewapatia ile kidogo ambao nimeona ni vizuri tuweze kuangalia, na nimewapatia picha ya maeneo haya. Katika eneo hili kuna natafuta njia ya kuiweka. Kuna imani ambayo iko katika eneo hili ambayo ni imani inapingana na jina la Yesu Kristo. Na hiyo imani na iko na mahali tunafanyia mkutano ni karibu sana na hii imani. Imani hii nafikiri ukinipigia simu itakuwa ni vizuri kukueleza, maana hivi one on one kidogo itakuwa na mtihani. Kwa hivyo mimi nasubiri kusikia ushauri wenu kwa muda ambao Mungu atakuwa ametujalia, tuseme kama dakika ngapi? Dakika 20 zijazo, tutakuwa ni wenye kufunganisha virago na basi tupate kujiweka tayari kwa ajili ya kuendeleza ujumbe katika maeneo ya Stonyard. Nimekuambia leo hii mafuta hatuna, internet hatujui vile itapatikana. Tunaiweka mbele za Bwana. Mungu apate kuwa pamoja nasi, atuongoze. Wewe ambao ulikuwa unatoa usirudi nyuma, endelea kutoa. Kama ulikuwa unatoa usirudi nyuma. Wewe endelea kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo inafanyika. Vitu ni vingi, kazi ni kubwa. Tukitoka katika eneo hii ambayo tunahubiria hapa, kuna watu wameitana sehemu inaitwa 31, block 31, ng'ambo ile. Kuna sehemu sijui 22 huko chini, na kuna sehemu inaitwa Kenani. Hii ni sehemu ambayo iko surrounding hapa. Watu wanasikia tunapoweka horn speaker juu, wanasikia ujumbe wakiwa paka kwa manyumba. Wengi wakatembea jana wakasema ujumbe huu tuleteeni hata sisi mahali tulipo. Kwa hivyo unapozidi kutoa unabarikiwa na unakuwa mhusika katika kazi ya Mungu. Kwa hivyo ni nasubiri tu kusikia maoni ya watumishi ambao wanafuatilia kutoka mahali popote ulipo. Mahali ulipo ni wakati tunangependa kufuatilia tu kusikiza ushauri wenu, kila mmoja wenu vile anavyotoa. Asante sana, karibuni sana wapendwa, karibuni sana ili tuweze kuzungumza, tupate kushauriana kwa pamoja. Tujue kazi ya Mungu vile itakavyofanyika. Na wale ambao labda wanatazama na wameshindwa watafanya namna gani, nambari yangu ya simu ninaiandika hapo chini kwa mchango wowote ule, iwe ni 100, iwe ni 200, iwe 1000, 5000, yote itafanya kazi ya Mungu, maana bado kuna wiki nyingine moja ambayo iko mbele, na hii wiki moja bado Mungu anaweza akafanya makubwa, na Mungu atazidi kutusaidia sana. Nambari ya simu yangu ndio hiyo naiweka hapo. Mtaiangalia tu kama ungependa kuchangia kwa lolote. Unakaribishwa kuweza kuchangia na kazi ya Mungu ikazidi kufanyika. Namba yangu ndio hiyo iko hapo, 0722 935 429, 0722 935 429. Nambari yangu ndio ya simu ndio hiyo. Kwa hivyo kuna yule ambaye anaweza akaguswa akasema wacha nisimame na watumishi wa Mungu kwa mafuta ya siku ya leo na kwa internet ya siku ya leo, ili watu wasikose ujumbe, watu wasikose ujumbe. Ndio kazi ambayo Mungu ametaka watu tukaweze kufanya katika maeneo haya ya Stonyard. Unaweza kuona swali ungependa kuniuliza, unaweza kuuliza. Unatazama, unaweza kuuliza swali lolote tunapozidi kuangalia, maana sasa najua dakika zinazidi kupungua. Tuko na dakika kama 15 hivi, alafu tuweze kufunga kipindi hiki. Unaweza kuwa na swali ungependa kuuliza, hata labda ulikuwa unaangalia na wewe si Mwadventista wa Sabato na uko na swali umeona haujapata vizuri mahali, ama hata wewe ni Mwadventista wa Sabato na hujapata vizuri sehemu fulani, wewe uliza. Upata kuuliza. Tusaidiane, maana hiyo ndio kazi ya Present Truth Loud Cry Ministry, kuhubiri ujumbe na kujibu vile vile maswali vile watu watakuwa wamelete. Na Bwana akitujalia tunazidi kuendelea na kusikia sauti yake. Kanisa la Mungu lizidi kupanuka, na hata kama uko na mahali ambapo unajua hapajafikiwa na ujumbe wa malaika watatu, Wewe tujulishe. Nambari yangu ya simu iko pale, si kwa sababu tu ya kusimama na kazi ya Mungu siku ya leo, lakini pia unaweza ukakuwa na ungehitaji ujumbe uweze kufika mahali ambapo unaishi. Kuna sehemu ambayo ujumbe hujaifika, maeneo labda ni ya kwenu, wapi kule. Ukipiga simu ama tukizungumziana kwa WhatsApp, kwa Messenger, Facebook Messenger ama one on one kwa simu, tunaweza tukapangilia vile kazi ya Mungu itaweza ikafanyika katika maeneo yote. Unajua hatuwezi tukajua maeneo yote ya dunia hii. Lakini unaweza kuwa kwa mahali na unangependa ujumbe. Kama watumishi wa kule Kangemi wamesema bwana twende tupeleke ujumbe huko. Watumishi wa Malaa nimekuwa nimetangulia, wamesema tupeleke ujumbe huko na maeneo mengine. Kwa hivyo unaweza kuwa pia uko na sehemu ambayo ungependa ujumbe uende, labda ni huko kwenu ama wapi, ungependa ujumbe uende, wewe zungumza tu, alafu tutaweza tukapangilia na kazi ya Mungu itaweza kuendelea mbele. Kwa hivyo kipindi cha mashauri, mazungumzo, maswali, alafu tuweze kuendelea. Sasa najua tumebakisha dakika chache tu kabla hatujafunga kipindi cha wakati huu, tukijiandaa kwa ajili ya kipindi kinachokuja. Asante sana. Present Truth LoudCry Ministry ni kwa ajili ya kutangaza ujumbe. Ni kwa ajili ya kutangaza ujumbe. Na nimesikia watu wengi wamekuwa na dhana tofauti, wamekuwa na dhana ambayo haieleweki. Wanasema Kasina yule na mwenzake Frank wamefungua kanisa lao, wao ndio wanabatiza huko. Usizungumuze kitu ambacho huna habari nacho. Piga simu, nipigie simu, niambie mtumishi Kasina, nimesikia hivi na hivi na hivi, upate habari kamili ambayo ipo. Piga simu tu. Nashukuru kwa mchungaji fulani, sitamtaja kwa sasa jina lake, lakini yeye alikuwa na dhana hiyo. Lakini alipopiga simu tukazungumza one on one, akanielewa kabisa, akaelewa kabisa. Maana mimi sina kanisa, sina mpango wa kufungua kanisa, wala ndoto ya kufungua kanisa langu sina. Mimi ni mshiriki katika kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist Church. Mimi ni mshiriki katika kanisa hiyo. Hata mtumishi Frank Onyango ni mtumishi wa kanisa la Mungu, Seventh Day Adventist Church. Kazi tunayofanya ya kuhubiria watu, hiyo imekuwa hata katika roho ya nabii. Church planting ni kitu kinakubalika. Mnahubiri mahali, unaona mtu atatoka hapa akienda kilomita kama 50 kutafuta kanisa. Hapana, mnaanzisha congregation hapo. Na hiyo ni kanisa la Waadventista wa Sabato, liko na uongozi wote, linakuwa pale. Si kanisa la mtu, linakuwa ni kanisa ambalo litasaidia watu wa eneo hilo. Maana kama sehemu ya Stone Yard, hatungekuwa tunatoka hapa kwenda Kitengela kila Sabato, huko ni mbali. Kwa nini? Si tuanzishe congregation hapa ya Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo sisi ni washiriki katika kanisa la Mungu. Mimi sina mpango wa kuanzisha kanisa, wala sina mpango wa kukua ati nitakuwa kuja kuwa na kanisa langu, mimi ndio overseer, mimi ndio bishop. Hapana. Mimi ni mshiriki katika kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist Church. Kwa hivyo wale ambao wako na dhana kwamba Kasina ameanzisha kanisa lake na Onyango, hata wao ndio wanabatiza. Wewe uliona nikibatiza wapi? Uliona wapi nikibatiza wapi? Ronald Kaingu, barikiwa pia wewe, barikiwa sana mtumishi wa Mungu ukiwa mahali popote ulipo, barikiwa sana. Kwa hivyo ni vizuri watu wapate kuelewa. Mimi sina kanisa, Frank Onyango hana kanisa. Hatuna mpango wa kuanzisha kanisa, hatuna hiyo, haiko kwa fikira zetu, wala sisi huwa hatubatizi. Hapana, sisi tunafanya ujumbe, tunaita wachungaji wanakuja kubatiza. Mapasta ndio wanabatiza, mimi sibatizi. Hata Frank hajaingia kwa maji anabatiza. Lakini tunakuwa pale kupeleka ujumbe. Maana kazi ya mahubiri ni ya kila mshiriki ambao katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Awe mchungaji, asiwe mchungaji, awe ni deacon, awe ni mtu wa kawaida, awe ni mtu yule caretaker wa pale kanisani, yuko na jukumu la kusoma Biblia na kupeleka ujumbe. Hiyo ndio freedom ambayo iko katika kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo mambo mengi ambayo yanapita kwa hewa, please ignore. Kama hujasikia kutoka kwangu, mimi mwenyewe nimechukua kamera nikasema hivi ndivyo ilivyo, usiamini. Achana na vitu kama hiyo. Hiyo ni propaganda ya kuweka watu wengine wasikuwe na kazi ya kufanya. Unasema, oh, kumbe hao wako na kanisa yao. Kwa hivyo hao ni watu unaanza kusikia watu wanaanza kuitana ma offshoot, sijui ni, na mtu hana uhakika wa jambo vile lilivyo. Kwa hivyo ukiwa na jambo wewe uliza tu, sisi tuko free, uliza, piga simu. Nambari ya Frank nitaiandika pale, yangu nimeshaandika, ya Frank nitaiandika hapo. Wewe unapiga simu tu unauliza. Ya Frank ndio hiyo 07 27 741 602. Mwalimu Frank. Mwalimu Frank Onyango. Nafikiri ndio hiyo. Mimi sina haja ya kuanzisha kanisa langu na wala mpango sina. Kwa hivyo ukiwa na jambo we nipigie simu niulize, ama pigia Mwalimu Frank umuulize, bwana, nasikia mmeanzisha kanisa vipi, habari yake inakuwa namna gani, upate uhakika vile ilivyo. Kwa hivyo hiyo namba ya Mwalimu Frank 0727741602, nambari yangu Mwalimu Kasina 0722935429. Hiyo piga simu tuulize, Kasina, Frank, nasikia mnabatiza, nasikia mmeanzisha kanisa lenu, vipi hapo, upate kamili picha vile ilivyo. Lakini sikia kutoka kwangu, sisi hatubatizi, hatuna mpango wa kuanzisha kanisa, hatuna hiyo ndoto ya kuwa na kanisa letu, hakuna. Tuko washiriki wa kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato. Hiyo ukae nayo kijua hivyo. Julius Peter, barikiwa sana. Pia barikiwa sana mtumishi. Julius Peter, barikiwa sana ukiwa mahali popote ulivyo. Mahali popote ulipo, barikiwa sana. Kwa hivyo dakika zinazidi kwenda, tumepeana nafasi hii kwa yeyote ambaye alikuwa angependa kuuliza swali. Wewe uliza swali lako ili tupate kusaidiana, tupate kujengana, tupate kutiana nguvu. Moses Oganga, barikiwa sana ukiwa Ukunda South. Moses Oganga, mnaifanya kazi njema, msife moyo. Ukunda South ndio kanisa langu wapendwa. Hapo ndio ushirika wangu upo, katika kanisa la Ukunda South. Kwa hivyo ukisikia ati Kasina ameanzisha kanisa lake, wewe lazima ujiangalie vizuri. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Ukunda South. Hapo ndio ushirika wangu upo. Kwa hivyo inakuwa hivyo. Barikiwa sana ukiwa pale Moses Oganga, kanisa la Ukunda South. Mungu atubariki sana. Kazi ya Mungu lazima ifanyike. Lazima ifanyike. Jioni tutakuwa tena viwanjani kwa ajili ya utukufu wa Mungu kuweza kuleta kazi ya Bwana na ujumbe wa Bwana katika maeneo ya Stony Earth, ambayo ni maeneo ambayo Mungu amekusudia watoto wake wazidi kusikia kazi yake, wazidi kusikia ujumbe wake, wazidi kusikia sauti yake anaponena nao. Kwa hivyo mzidi kutuombea sana, mzidi kutushika mkono, mzidi kufanya kazi ya Mungu mahali popote ulipo, wala hakuna mtu amekuzuia kufanya kazi ya Bwana. Tangaza kazi ya Bwana, hubiri ujumbe wa Yesu Kristo, maana muda historia ya dunia karibu inafungwa hivi karibuni, na ikifungwa lazima ifungwe kama watu. Maandiko yanasema habari njema, na nukuu Mathayo 24:14, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo lazima ujumbe upelekwe katika maeneo yote, iwe wapi iwe wapi, lazima ujumbe wa Yesu Kristo uweze kufanyika katika maeneo yote. Kwa hivyo usikae chini ukisubiri pasta afanye kazi hii ya kuhubiri. Hapana, pasta ako na kazi yake ya kuchunga kanisa. We hubiri, muita akuja abatize. Hubiri, muita akuja abatize. Akikataa unatafuta mchungaji mwingine. Kazi ya Mungu inaendelea mbele. Hivyo ndio ilivyo. Unahubiri, pasta njoo ubatize. Akikataa, tafuta wengine. Pasta mwingine anakuja, kazi inaendelea mbele. Maana Mungu anataka watu waweze kupata ujumbe wake kwa kipindi ambacho amekusudia kwa watoto wake. Kwa hivyo nafikiri tumebakisha kama kitu kama dakika 7 hivi, alafu tuweze kuwa ni wenye kufugasha virago tukisubiri kuweza kukutana viwanjani masaa ya jioni. Mimi nasubiri ujumbe wako tu tuweze kusaidiana, tuweze kutiana moyo na tuweze kukua kwa pamoja tunapozidi kuangalia kazi ya Bwana. Barikiweni sana nyote ambao mmetazama, kuanzia kwa Ramogi mtumishi, Ronald Kiangu, Kaingu, samahani, Robert Kaingu na Moses Oganga. Mungu awabariki sana, Mungu awahifadhi, awatunze ili Bwana azidi kufanya kazi yake. Asanteni sana. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa ni mwenye sasa kuanza kufugasha virago ili tuweze kujipanga kwa ajili ya kazi zingine ambazo Mungu amejalia watumishi wake na amejalia watoto wake waweze kufanya. Tunajipanga tu kwa ajili ya kazi ya Mungu katika masaa ya jioni.
katika sehemu ya Stone Yard. Barikiweni sana watumishi. Great Commission. Yesu anatuambia namna gani? Tunasoma kitabu cha Mathayo. Tunasoma kitabu cha Mathayo. Nisome pale na niweze kutamatisha. Labda nisome maandiko mawili tu alafu tutamatishe. Inasema hivi, Mathayo 28:18 inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wapendwa, ninaposikia andiko hilo huwa linanipatia moyo wa kutoka nje na kwenda kuhubiri. Kwa sababu gani? Singependa mtu yoyote apate kupotea. Maandiko yanasema Mungu anapozungumza na mtumishi wake Petro, sema katika Petro wa pili 3:9, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwetu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote waweze kufikiria toba. Kwa hiyo Mungu anavumilia na Mungu anaketi, anasubiri watu wote wapate kufikishiwa ujumbe wa malaika watatu, wasikie wakiwa mahali popote walipo. Bwana awaongoze, Bwana awalinde. Kwa hivyo Mungu anataka watu wafanye kazi ya kufikishia ujumbe watu ambao bado wako gizani. Kuna wimbo ambao unaimbwa, walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe, walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko uwangojea. Walio kifoni nenda kawaponye, Mwokozi yupo anawasubiri. Na hata inasema wajapokawia, ajapokawia anangojea, awasubiri waje tobani, Mwokozi hawezi uwaponya na kuwaokoa walio kifoni, nenda waponye, Mwokozi yuko uwangojea. Kwa hivyo Mungu yupo anasubiri kuona watumishi wake watakaojitoa kikamilifu kwa ajili ya utukufu wa jina la Baba. Bwana awabariki, Bwana awahifadhi, Bwana awainue, maana muda wetu umeshakwisha. Kwa hivyo naomba tupate ombi, alafu tuweze kukutana masaa ya jioni kuanzia mida ya saa 9:30 saa 10 pale. Tutakuwa na kipindi cha kwanza cha afya, kipindi cha pili cha Bible study na kipindi cha tatu, kipindi cha kumaliza Bible prophecy, masaa ya jioni, ujumbe wa malaika watatu. Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, jina lako litukuzwe kwa sababu ya wema wako ambao umetujalia kila mmoja wetu. Tunakushukuru na kulihimidi jina lako, maana Bwana umenena nasi kupitia kwa maandiko yako matakatifu na kupitia vitabu vya roho ya nabii. Tunajiweka mikononi mwako tukijua yote yanafanyika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, tumekuwa tukizungumziana na wapendwa watumishi wako wa Adventista wa Sabato ambao wanajua umuhimu wa kufanya kazi ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu katika maeneo yote. Bwana, ni ombi letu uweze kufanikisha mkutano wa jioni ya leo, maana bado kufikia hata saa hii hatujui mafuta ya generator yatapatikana vipi, hatujui internet ya watu ili wapate kusikia ujumbe wakiwa mbalimbali itapatikana vipi. Lakini kama wanadamu ni ngumu, lakini kwako tunajua Bwana utaleta njia na watoto wako watasikia ujumbe hata wiki hii yote mpaka watu wako wapate kusikia ujumbe wako. Kwa pamoja nasi, kwa pamoja na mtazamaji, kwa pamoja na yeyote ambao ujumbe unamfikia, mapenzi yako yakitimizwa, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Mubarikiwe na mubarikiwe na mubarikiwe sana. Asante sana. Haya. Mchungaji mpenzi, ukuita uje katika zizi lake, panapo salama, Akina wanawake, waume, vijana. Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Akatoa maisha kwa ajili yetu, ataka wapotevu waje kwake sasa. Tunaitwa na Yesu mkombozi wetu, tuingie zizini panapo nafasi. Huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Tusikawie tena adui shetani, kama mbwa wa mwitu atatuharibu. Tunaitwa na Yesu mkombozi wetu, tuingie zizini panapo salama. Huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Tukutane masaa ya jioni panapo majaliwa.